Kuna changamoto zake, lakini we are almost there. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Basi ningetaka kuja mbele za Bwana nikisema ya kwamba wapendwa, Mungu awabariki, awatende mema because of devoting yourself to do the right thing. Amen. Kujitoa kufanya jambo linalofaa. Let me tell you one thing. Utaenda mbali wakati utakubali ya kwamba Mungu amekuruhusu uende mbali. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo kile kinatakikana kwako at this particular time ni wewe ujipeane na you be ready to do what is right. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. So ningetaka tukaketi katika uwepo wa Bwana tunapoendelea na ujumbe wetu. I hope today tutakamilisha our message about eagle. Na wapendwa, katika mambo mingi tumejifundisha kuhusu tai, ni mambo makubwa sana, na tukaona ya kwamba tai anakuwa na focus, tai anakuwa na vision, tai haruki katika kiwango zile ndege wengine wanatembelea. Yeye goes above all na anaenda to the highest point of the sky, na anaweza kufanya mambo mengi makuu kama yale tuliona, na tukaona ya kwamba at the beginning tuliona ya kwamba tukaona characteristics za tai, tukaona eagle possess vision, eagle possess a vision, tukaona eagle only eat live food, tukaona eagle always test before they trust. Na leo tunaenda kuona jambo lingine ambao eagle loves storms. Tai hupenda wakati kuna zile vipunga na changamoto cha mastorms makubwa, na wakati huo tai hufurahia sana. Sio watu wengi hufurahia wakiwa kwa changamoto, but a eagle loves storms. And in the time of storm, it's not an easy time. The time of the tempest of life is not an easy time. It is a time where everybody is disappointed, when everybody thinks that now I have come to an end, I can do nothing. Sasa ninipumzike na niweze kukaa mahali pale pa kushindwa. But we see eagles love storms. When the storm comes, eagle flies into the challenges. Wakati yani hizo storms za maisha zinakuja, amen, tai huruka akielekea mahali hizo challenges ziko. He never run away from the challenges, lakini anaziendea. Bwana Yesu apewe sifa. Whereby hilo ni jambo katika Wakristo wengi hawezi fanya. Wakati majaribio yanakuja, wengi hutorokea majaribio, wengi hutorokea hizo changamoto zinazokuja. Nasema hapana, I'm not worth it, sitaendea hiyo mambo yatani challenge. Another thing, that is why tunaona Isaia akisema ya kwamba wamtumainiao Bwana wao, yani tunaambia kwamba wataruka, wataenenda na hawatachoka, watakimbia na hawatavivia, maana wataruka na mabawa ya tai. Bwana Yesu apewe sifa. They will fly with the wings of eagles. Kwa nini hawatavivia? Kwa nini wata faint? Kwa nini watakata tamaa? Ni kwa sababu the Lord God will renew their strength. Sema amina. Katika hizo changamoto, Mungu anafanya upya nguvu za watu. Wakati unapitia hiyo changamoto kwa ndoa yako, kwa biashara yako, it is not the time to run away. It is the time to abide and do the right thing. Kama ni kuomba, omba. Kama ni kufunga, funga. Kama ni ile jambo nasikia ndani ya moyo wako, fanya hilo jambo, na Mungu atakufanyia upya nguvu zako.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wengi tunavunjikanga moyo. Wakati umevunjika moyo, haujafanya kitu, strength umemaliza, imeisha. Lakini wakati we umesimama, unaona ushindi wa Mungu. So naomba tusomewe, Pastor Maina, kwa haraka. Tusomee katika kitabu cha Isaiah chapter 40 verses 31 to 34. Kwa haraka sana, Isaiah chapter 40, 31 to 34. Maandiko ya Mungu yanasema,
Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Bali hao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Watapanda juu kwa mabawa kama tai.
Watapanda juu kwa mabawa kama tai.
Watapiga mbio wala hawatachoka.
Watapiga mbio wala hawatachoka.
Watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Wataenenda kwa miguu yao na wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Them that trust in the Lord will renew their strength. Wataenenda, watakimbia na watachoka. Wataenenda na wata faint on the way because their strength is renewed in the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kama kuna kitu kinahitajika kwa maisha yetu ni kurenew the strength. Sema amina. As Kenya is commemorating the Madaraka Day, the day that Kenya became a republic, tunataka tuelewe ya kwamba we need Kenya to renew the strength. The Kenyans must renew the strength, must take up their journey without fear. Amen. Lazima uchukue safari yako pasipo na kuogopa, na lazima upige mbio pasipo na kuzimia moyo, maana kama hutazimia moyo, Bwana Mungu ataweza kukubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Kama utazimia moyo, Mungu hayuko miongoni mwa wale wanazimia, wale wanaishiwa na nguvu, wanarudi nyuma. La hasha, Mungu ako miongoni mwa wale wanachukua hatua, wanasonga mbele. Another thing, when the storm comes, eagles consider an opportunity. Wakati wote, yani changamoto kama hiyo ya storm imekuja, eagle haogopi, yeye anachukua as an opportunity. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna watu wengi maishani hatujapata kile tunataka. Ulitaka usome mpaka ufike university, but due to circumstances haukufika, na ukabaki uko na uchungu na hasira, na mpaka unasikia kama unaweza piga watu wote kwa sababu ya changamoto uliyopitishwa. Unaona watu wote hawaendi vile mambo inataka. But one thing I'll remind you is that like an eagle, enjoy, consider that everything is good and it is an opportunity to thrive to another level. Sema amina. Usikae mahali pale useme ya kwamba enough is enough, mi nimefika mwisho, mi hakuna mahali naenenda, hata kama ni hivyo, Mungu hata afadhali niondoe. Please, gather your courage and be ready to face any kind of storm. So what do eagles do? They relax at the storms. Wanapoona storms zimekuja, hawang'ang'ani nazo, they relax at the storms. Wana relax, halafu ile storm inawapeperusha, inawapeleka mpaka mahali ambapo wanafaa kuwa. Kuna wakati mwingine, kuna mahali unafaa kuwa dada, kuna mahali Mungu anafaa kufikishe, lakini haufiki. Ni kwa sababu gani? You are not relaxing in the presence of God. Wakati storm zimekuja, usipigane nazo, usipige mapawa, relax. Allow the storm to take you. And it will take you to the right position, mahali Mungu anataka uwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. In this state, every normal bird runs away in fear and chill in the nest. Ndege wengine wale wako katika duniani ama wako kwa angani, wanapoona hali kama hii, wao ikiwa na baridi, hukimbia na kwenda kujificha kwa viota. Wakati kama huu unaona ni mwezi wa 6, ni mwezi ambao una baridi nyingi. Watu wengi saa hii hawataki kitu kinaitwa kuamka kutoka kwa blanketi. Mtu anasikia hapana, Wacha nijikakae hapa, kuna joto kidogo. So wao ni ndege wale wengine kama parrot na sparrows ambao wao wanapoona changamoto wanakimbilia kujificha kwa viota. Do not go to the nest. Run according to the storms. Vile zinaenda, tembea nazo. Kuna mahali Mungu anataka kukupeleka. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. You know, mwanafunzi yote ambaye anasoma chemistry na physics anapoogopa kwa sababu topic zenyewe ziko na masomo mazito ndani yake ambayo yana mahesabu mengine, kuna formulas unafaa kufanya. Unapoiogopa na ukaona utashinda, then you remain a failure. Lakini kama utakabiliana na hiyo challenge, ukutane nayo head on, lazima itakupa nafasi. Si useme amina? Mara nyingi ni vile tunasema hatuwezi. Unaambiwa unaweza imba, unasema mimi hata sauti yangu inakaa kama ya chura. Hey, unaambiwa unaweza hubiri. Ha, sema hiyo ndio mambo yale magumu sana duniani, naona haiwezekani. Listen to me. Hakuna mtu alizaliwa akijua anything. Ile mambo tumepitia yametutrain kuwa kile Mungu anataka. Bwana Yesu apewe sifa. Allow God to train you. Maana tunakutrain, maana kesho yako utahitajika ufike level ambayo Mungu anataka ufike. Another point is that eagles uses the storm to fly and ride. The wings catches the storm, nest on it to ride on it. Yani eagles wanapoona storm wanapana, yani wanatoa mabawa zao, halafu wanaruhusu ile storm iwapeleke. So unakuta storm wakati mwingine ni upepo mkubwa, unakuja unapiga mpaka unasukuma mawingu, lakini yeye eagle amelalia, yani mabawa yake yamelalia kwa huo upepo na inaruhusu upepo umpeleke. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. And then what does that the eagle does? It rides on the storms. Yani inatembelea juu ya hizo storms ndiposa ikapata kufika ng'ambo ingine. I give you an example of Jesus Christ. Alipokuwa amebaki akiomba pale mlimani na wanafunzi wakachukua safari, wakakuta pale marikabu ziko sawa, wakaingia, wakaweza kuanza safari ya kuvuka bahari. Lakini wakiwa katikati ya bahari, kukainuka storm. Hey, hey. Mwambie mwenzako storm. Wakati wa dhoruba, wakati wa dhoruba kubwa sio wakati rahisi. Wakati wa changamoto ya namna hiyo ni wakati mzito. Kukainuka dhoruba, mawimbi yakainuka, na maandiko inasema Yesu akiwa mlimani anaomba, akaona vile wanafunzi wameogopa, vile wanafunzi wako na shida, wanachota hata maji wakitoa kwa marikabu, wakitoa nje, kwa sababu mambo ilikuwa mazito. Lakini maandiko inatuambia nini? Wakati Yesu alikuja katika ukingo wa bahari ili aende awaokoe, maana katikati ya bahari karibu angamizwe, karibu alindanishwe na maji. Maandiko inasema Yesu alipitia on that storm. Yesu alipofika pale kwa ukingo wa bahari akakuta hakuna marikabu. Yesu alitembelea juu ya ile storm. Sema amina. Hallelujah. How did Jesus made it? Yesu alijua kuna storm, yes, hii ni marikabu tosha. Sasa nitakalia hii na itanipeleka mahali nataka. Akapelekwa nayo mpaka mahali wanafunzi walikuwa. Alipowafikia wakamuona, yani mpaka wakastuka, wakasema, "Sasa tumekutana na dhoruba na mawimbi, sasa tumeletewa pepo, tumeletewa ngozi ikatumalize." Waliogopa sana, lakini Peter akadare, akamwambia, "If your master," Yesu akamwambia, "Msiogope, ni mimi." Lakini Peter akamwambia, "If you are the one, command me to come and I will come upon the surfaces of the storms." Uniite nije, nami nitapitia juu ya hizo storm. Yaani wakati aliambiwa njoo, Peter akakanyanga juu ya hizo storms, akaanza kutembelea juu yake. Lakini alipoona mashaka, alianza kuzama. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi wameshafanya hatua, Na wakaattempt na wakapiga mbele hatua mbele, lakini pale mbele wanaangalia the storms. Relax, mwambie mwenzako relax. Unapofika mahali storms imefika, relax. Allow the storms to take you to where God wants you to be. Kuna mahali unataka uwe, labda mahali pale ule tai alikuwa anatafuta nyama zake hapati. Sasa wakati ya kumekuja storm, anajuaga it is the time to sit to another place. Kwa hivyo ile upepo unapomsukuma, kama ni tai alikuwa hapa Kenya, angesukumwa na hiyo storm apelekwe mpaka Ethiopia. Kule Ethiopia labda kuna malisho yake. Si useme amina. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu maishani ni lazima ukubali ya kwamba God to drive you to the place that he wants you to be. Unajua kila wakati vile tunataka mahali tunataka tuwe. Anso, hata mimi nataka niwe hapa, mi nataka nitembelee, mi nataka niwe pale. Please allow the will of God to prevail. Hallelujah. Relax in the will of God. Let the Lord God drive you to where you are supposed to be. Ruhusu Mungu akudrive, akupeleke mahali panakufaa. Bwana asifiwe sana. Hello. Am I talking to someone? Naongea na mtu kwa nyumba hii. Bwana Yesu apewe sifa. What a challenge. It puts you to fly higher. Any challenges that comes on your way, what a challenge. That challenge puts you to fly to a higher horizon. Inakufanyanga upande katika level za juu. Unapoona mtu fulani mlikuwa mnapendana naye na amekuja akaleta changamoto, ameleta kasheshe na akakwambia hataki mambo yako. It is a good time for you to look for another friend ambaye anafaa kwa wakati huo. Si useme amina. Unajua kuna watu tumeumia sana katika juu ya marafiki wabaya, na Mungu wakati mwingine anataka you fly higher, lakini wewe unataka kukaa pale, lakini tumetoka naye mbali. Yaani unahesabu gharama ya kule umetoka. Hata kuna wakati mwingine ulimnunulia dress, sasa unaona ya kwamba sasa tutaachana hivyo tu na nilimnunulia dress. Please, yote uliyofanya ni sawa, lakini it has come a time God wants you to fly higher. When those storms and the challenges come, they help you to fly higher. Yaani unaenda juu juu zaidi kuliko zile viwango ulikuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Halo, halo, Bwana Yesu apewe sifa. Katika vitu zingine tunapitia, kuna kitu kinaitwa advantage na kuna disadvantage. Disadvantages ni wakati hawa ndege wengine wanakaa kwa viota katika eneo ile, baridi inazidi, wanashindwa hata kutoka kwa viota mpaka wanakufia huko. Lakini tai yeye anaruka, anatembelea higher on the storms, na anapo ride on storms anapelekwa mahali panapofaa. Praise God. Allow God to drive you to the higher position where he wants you to be. Kuna mahali Mungu anataka uwe. Sema amen. Whereas tutashinda tukilaumu Mungu, lakini Mungu hana makosa. Dada Hilda, tutakuwa tunalaumu Mungu na hana makosa, lakini tumekalia position moja na tumetosheka. Kama kuna adui mmoja mkubwa sana kwa Wakristo ni kitu kinaitwa kutosheka. Wakristo wako na hiyo habit. Ukiona umeomba jana na umeomba ukifunga, sasa hata kufunga hutaifunga tena, umeshaona umetosha. Sasa hata nimefanya sana. Listen to me. Wewe unaona umefanya sana, wakati kuna watu wanatoboa siku 50 wakiomba bado, na wewe ni moja tu umeomba, unaona umetosheka. Hiyo kutosheka kutakuweka in the comfort place. Please ascend higher, stretch your wings. May you be driven by the storms to the right place of your blessing. Hallelujah. Storms hazikujagi kuangamiza watu. Praise God. Hallelujah. Ama ukuona mtu ambaye anaitwa Jona. Jona alipokuja akasema ya kwamba nao mimi ndio shida. Mimi ndio shida. Mimi ndio nilikataa kwenda kule nilikuwa nimetumwa na nikaboard in a wrong boat. Baada ya kuboard boat inaenda Nineveh, nilichukua boat inaenda Tarsus. Kwa hivyo mimi ndio shida. Sasa akauliza, "What? Mwanaume, kama wewe ndiye shida sasa tufanye aje sasa?"
Na wajamaa wamepotesha vitu vya dhamana kwa sababu ya huyu jamaa. Akauliza, "Sasa what do we do? What do we do with you now?" Kwa sababu mambo imefika hapo. Maandiko inasema nini? Aliambiwa, alisema ya kwamba sasa mimi nimeshakaidi amri ya Mungu wangu, na sasa mahali nimefika, nimefika mwisho, nitupeni kwa hii maji, wacha hii maji inimalize. But you know what? The storms zilikuweko zinapiga zile marikabu, zinafanya hao watu watupe hata vitu vyao. Wakati Jona alitupwa kwa ile storm, ndio ilikuwa barabara ya kumpeleka mahali Mungu alikuwa anataka. My friend, my sister, I am talking to you. Allow the storms, let them drive you. Yani spread your wings. Allow the storms to take you to where God wants you to be. Si useme amina. The same mawimbi Jona alingojea yamuue. Akakuja akamezwa na yule samaki mkubwa, lakini alipomezwa naye alimpeleka mpaka destination yake. Huyo samaki badala ya kwenda kulala na kule chini ya maji ya miamba, ili kule kunaitwa kuzimu kwa maji, aende akalale na huko asage kile amemeza. Aliambiwa, "My friend, wewe enda upeleke huyu mtu mpaka mahali anafaa kwenda." Hakuhitaji merikabu tena, alipelekwa akiwa katika tumbo la samaki. Sema amina. Halo. Na katika ndani ya samaki, maandiko inasema ndipo Jona akatoa nadhiri, aka withdraw zile nadhiri alikuwa ameweka, akaambia Mungu, "Sitaenda." Alivunja nadhiri zake zote, akasema, "Sasa nimeamua nitaenda mahali unataka." Na alipelekwa, alipelekwa na transport ya ambayo hakuhitaji visa, hakuhitaji passport, hakuhitaji chochote, lakini alipelekwa na akafika. Sema amina. Hello. Storms are not meant to destroy you. Storms are not meant to kill you, but to prepare you, to encourage you, so that you may face your future. Hallelujah. So that you may face your blessing. Kuna baraka inaletwa na italetwa katika a silver platter. Ni lazima Mungu adistinguish wewe kama umeitwa mtoto wake, unaenenda kwa njia gani? Sema amina. Ama hamjuangi watu wa ulimwengu wana shida nyingi sana. Akiona Harrison amebarikiwa atauliza, "Sasa huyu Harrison tunakaanga naye pale kwa mtaa, anabarikiwa kwani amefanya nini, eh? Ni nini anafanya? Huyu jamaa hata tumuoni mzuri." Wengine watakuwekelea ni majini umechukua, wengine watakuambia umeenda kwa wachawi. Kwa nini? Kwa sababu haoni inawezekana. Ndipo Mungu anakupitishanga mambo mazito, wao wanaona kile unapitia. Baadaye Mungu anakutengenezea mabawa ya kuweza kuvuka na yani ya kuweza kufika mahali pale Mungu anataka ufike. Si useme amina. Halo? Halo? Wacha kupingana na storm za maisha. Zingine zinaletangwa zikupeleke mahali pazuri. Si useme amina. Yusufu alikutana na storm ilikuwa mbaya sana, ndugu zake kumchukia, na walimchukia for nothing, na wakamchukia kwa sababu tu ya koti moja ya rangi nyingi alitengenezewa na babake, na wakaona amependwa kuliko wale wengine. So walipoenda kuwapelekea chakula, walisema, "Muota ndoto ndio huyu anakuja, wacha tumuue, tuone ndoto zake zitakuwaje." Si useme amina. They were out to kill the vision. They were out to kill the dream. But the storm that they created, it became a chariot to take Joseph where he was supposed to be. Si useme amina. Hiyo chariot ya storm walitengeneza, ilitengenezea Yusufu njia ya kufikishwa mahali Mungu alikuwa anataka awe. Ijapokuwa ilikuwa ni process refu, akauzwa, akawa mtumwa, akaenda akauzwa kwa jamaa mwingine anaitwa Potifa. Kutoka kwa Potifa, akakimbizwa kwa sababu alidhaniwa ya kwamba amefanya unajisi na akawekelewa. Lakini yote hiyo process ilikuwa ni storm ya kumpeleka katika ikulu ya Farao. Si useme amina. Storms are not meant to destroy you, but to put you to a place where God wants you to be. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Hello? Are you ready to overcome the storms? Are you ready to ride on storms? Wale watu wanaendaga mbali ni wale wanapigana na storms. Kama sasa, for example, Wakati corona ilikuja hii mji wa Nairobi na ikalalia miji mingine ya Afrika na hata katika nchi za madola, wapendwa wengi walitoroka Nairobi wakaenda nyumbani, na nakuambia wale walitoroka wakaenda nyumbani walikaa mashambani milele. They never came back here, kwa sababu wangeanza wapi? Vile walienda sasa, mambo ilikuwa hivyo. Lakini kuna watu walisema, "Let me ride on this storm. Wacha tu ride on this storm." Tunanunua maski, tunasimama nazo pale, nimevalia moja, nauzia mwingine. Yani they ride, yani they agree to ride on those storms, mpaka leo wamesimama imara. Si useme amina? Kile kitu nitakwambia maishani, wacha kuogopa hiyo challenge unakutana nayo. Wacha kuogopa huo mtihani umewekwa mbele yako. Huo mtihani ni wa kukufanya uqualify uende kiwango kingine. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Great persons looks forward, look smart and beautiful. But if they show you their backs, can see the bruises for the vision they hold and they carry. Watu ambao ni wakuu, watu ambao ni smart, watu ambao ni warembo, ukiwaona kwa uso, wengine ni powder wamefunika, maana bruises ni nyingi sana kwa face. Mwingine ni ka powder amepaka, ndiposa hata aonekane mrembo. Behind hiyo powder wamepaka, hiyo urembo wamepaka, ni majeraha. Watu wengine tukiinua trouser huku hivi utashangaa. The bruises zile tulipitia ujanani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. If you look at the back of a soldier, inakuanga ni kama shamba limelimwa kwa sababu ya mambo amepitia. Kwingine anabingirika hivi kwa miiba, kwa vizingi vya miti, anadungwa, amejaa alama. Lakini at the end of the day is a champion. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. If you want to be a champion, don't fear the bruises. Hallelujah. Bruises zinakufanyanga we ufike mahali, uelewe mahali pako ni wapi, uelewe ni nini unakiendea na ni nini unataka. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Point number 6. Eagles prepares for training. Yaani sio peke yake, mambo haya yote tumesoma, pia they prepare for training. Hawakaangi tu mahali pamoja, wanazeeka. Sasa unakuta hata Wakristo wengi, they never exercise. Hey, hey, hey. Hebu simama kidogo. Jog, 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 jog. Unaona sasa? Look at you, are still seated. Can you stand kidogo? Hebu jog, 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 jog. Wakristo wengine hapa ni wazito. Unaona wengine hapa? Can you do something? Do something. Oh, oh, oh. They go for training. Bwana Yesu apewe sifa. Can you have your seat? Oh. How eagles build their nest. How eagle builds their nest. Nest. Yaani hawa tai wanajenga viota vyao namna gani? It first of all spy the tallest tree or a cliff of the mountain. That where it chooses it to build its nest. Kwanza wanafanya kuspy, hawatengenezi kiota mahali popote. Nikwambia kuna ndege wa kwetu mwingine nimuona anaitagwa ndege mjinga. Yeye anaendanga anajenga kiota yake chini ya mchanga pale, na anataga mayai yake na anataka yaangue pale. So mara nyingi mtu akipita tu unakanyanga zile mayai zimevunjika. So huyo ndege amefanya kazi bure. Tunaambiwa tai uspy ule mti ulio mrefu sana, na the sharpest point of the tree, pale kwa shuti ya mwisho pale, hapo ndipo anajenga kiota, ama katika juu ya cliff of the mountain, pale katika the sharpest point of the mountain, hapo ndipo anaweka kiota chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako wisdom. Nisikia wakiambiwa jana Gen Z peace, Gen Z wisdom. Bwana Yesu apewe sifa. Wanakuwa na wisdom. Huyu ndege ana akili, ana hekima, hafanyi vitu vyake ovyo ovyo, amejipangilia. Wakristo Kijana, wewe ni mtu unafaa ujipange. Yaani lazima tu watu wanaenda hohehahe, unataka kuoa, you don't want to put yourself in order. You don't know there is something that we call courtship. You have time to spy your partner. Ujue ni mtu gani unaenda kuoleka kwake. Labda ni womanizer. Mtu anajificha kanisani na ni womanizer. Huku anatembea akifanya vituko vyake, ana wasichana more than 100. Monday ana yule anatembea, Tuesday, Wednesday, Thursday mpaka Friday. Na wewe ndio unatafuta msichana mzuri wa kanisani akakuoe. Please spy. Do your courtship properly. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa jameni. Hallelujah. So huyu ndege uspy na anaangalia ni wapi ana make choices zake, na ana make the choices zake katika the area ile difficult, hata hakuna mtu anaweza fika pale, hata mtu apande hiyo mti pale juu, kwa sababu ya uzito utavunjika, huwezi fika hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Weka maono zako ziwe juu, weka vision yako iwe juu kabisa, mahali ambapo even the destroyers cannot be able to destroy it. Wengine maono zao wameweka wazi tu, umeziweka wazi hapa tu, unafikiria ni rahisi. Hata kama ndivyo imesema, put your vision in a plain number, sio kila mahali. Wengine wametafuta wajue ni nini wakuangamize kwa sababu ya hiyo vision. Wangapi wamekufa kwa sababu ya maono walio nayo? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Huyu tai uspy na kuona mahali palipo delicate, mahali sio rahisi kufika, mahali sio easy to touch. Ni yeye peke yake ataruka kule, ataenda arudi pale. Bwana Yesu apewe sifa. Female eagle builds a nest. Kiota hakijengwi na tai wa kiume, bali ule tai wa kike. Male eagles from the topest point of the mountain goes down, pick a twig one by one until set the nest. Huyu mwewe, huyu tai wa kiume hushuka kutoka kule kilele cha huo mlima ama kilele cha huyo mti, anashuka mpaka chini, anachukua tawi moja, analipeleka mpaka pale juu, moja kwa moja, moja kwa moja mpaka itoshe. Hiyo ni training itosha. Sema amina. Haleluya. Ni kama Pastor Mwangi aweke hii maji pale, aweke chupa 10. Anakwambia kimbia, chukua hizo chupa 10 ulete zote hapa. Baadaye ukiweka hapa anakwambia chukua zote hapa, rudisha pale. Yaani hiyo mazoezi utakuwa umeweka pale, utakuwa umesweat. Utakimbia hapa mpaka utasweat. That is the training of a tai, ya kwamba ana train asikuwe mzee, hakuwe na nguvu ya kupumua. Anashuka chwa, anachukua tawi, paa, anapanda juu, anapeleka. Kushuka ni rahisi, kupanda sio rahisi. Na mahali anaenda ni the sharpest point of the mountain. Mkristo wako wapi yule mwenye atatia bidii katika kufanya mazoezi mazuri? Unapanda milima, unaenda kuomba. When I was at home, hatukuwa tunaombea prayer center mahali pale kwa kanyumba tumeconfiniwa. Tulikuwa tunapanda milima, na wakati mwingine ukienda kuomba, unaombea na kule chini ya mlima, na mahali mnakaa kwa mlima ni kileleni. Kwa hivyo itabidi upande kule na mti tu, unapanda, maana mwili umewezwa mpaka upande pale kwa mlima. Yaani you are in prayers na unafanya mazoezi. Si useme amina? Halo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini watu wengi tulio nao ni wavivu. They never train. Wakati mwingine hii mambo unaona unapitishwa ni training. Kuja mapema kanisani, omba kutoka 6 mpaka 7 mpaka 8 to 9. Uombe Mungu wako akusaidie. Hiyo marathon prayer, you are training yourself to become perfect in the things of God. Sema amina. Nobody was born perfect. Watu wana perfect zile vitu Mungu ameweka ndani yao. Hata kipawa chako kile uko nacho, ukiwa mtu wa kulala, hakitakuwa, kitavivia na kitaisha. Ndipo unaona waimbaji wengi wanafikaga mahali walianzia na roho, kama wengi wale wanaanziaga nyimbo za Mungu, wanamaliziaga na za dansi. Na wale wanaanziaga na za dansi, wengine wakati mwingine wanaanzia, wanamalizia na kuokoka na kuimba za Mungu. Sasa unajiuliza, hapa shida iliingia wapi? Huyu mtu wakati aliona mambo imeanza kuwa mazuri, aliacha training. Alipoacha training, Roho wa Mungu akamwacha, kwa sababu haombi, hafungi, hatafuti Mungu. Kutoka pale akaingiwa na mazoea. So alipoingiwa na mazoea, adui akatembea, adui akaanza kumuonyesha, Uimbe zile zingine, hizo zinaonekananga rahisi, hazitaki Roho Mtakatifu, zinataka mwili na kumwendea shaitani. Bwana Yesu apewe sifa. Halo. Lakini ukitaka uimbe wimbo utakaopenya, ni lazima ujae Roho Mtakatifu, ni lazima utafute Mungu. Kitaka uhubiri, watu wa Mungu wasaidike, maisha yao yakombolewe, ni lazima utembee katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na ndio maandiko inasema, enendeni katika Roho na wala hamutatimiza tamaa za mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Kama uko katika Roho Mtakatifu, hautabebwa na tamaa za mwili. Watu wamebebwa na tamaa za mwili. They are double, yani the double dealers, ambao ni watu ambao kuwa double minded people. Na mpaka hata katika kitabu cha James inasema pale 1, is it verses 11, inasema ya kwamba na mtu wa nia mbili hasifikirie kuna kitu atapata kwa Mungu. Kama wewe mtu wa nia mbili, you are not focused, ni vigumu kuona Mungu. Mambo yako ni magumu na ni mazito. Lazima Mungu akusaidie uweze kuwa mtu wa nia moja. Kile umepurpose kufanya, fanya na Mungu wako ataonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. From the topest point of the mountain, go down, pick a twig one by one until they set the nest. Yani anafanya hivyo, mara anaenda anarudia, anaenda anarudia mpaka ile kiota kinatengenezeka. From there, it surrounds the edge of the nest with thorns sharp, which are pots of orthodoxy. Yani juu ya yote, ile kiota baada ya kukitengeneza, anaendanga anavunja ile miiba, miiba ile mibaya sana, ile michungu sana, ana surround ile kiota chake round hivi na miiba. Utauliza miiba ni ya nini? Utajua miiba ni ya nini. Yani eagle ama tai haruhusu, maana kifaranga kikisha angua na yani mayai yakishaanguliwa na kifaranga kimetokea, kina muda wa kukaa kwa kiota, na baada ya kukaa muda ule kinavimbiwa, baada ya muda mfupi kinaweza sasa, lazima kiende kipanue mabawa, kianze kuruka. Kwa hivyo kiota kinawekwa miiba kwa nini? Wakati kile kifaranga kitakomaa, mwewe anatoanga ile majani masmooth, ile majani mazuri ilikuwa ina kisuri, inaacha miiba. Kifaranga kinakalia ile, kinadungwa, kinadungwa mpaka kinaanza kutaka kuruka. Shakababosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinaondolewa comfortability, yani kinakuwa it is not comfortable at all. Kikikalia pale kinadungwa na miiba, hapo ndipo kitatoka. Kikijaribu kutoka kwa kile kiota, kitaenda kama kinataka kuanguka, na kikianguka ndicho kitanyosha mabawa na kitaanza kuruka kwa anga. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako training. Hello? From the top goes down. Tunaona hapa, goes down again, pick the straw. Anaenda anachukua hata ile manyasi nyororo. Anakuja anaweka round kwa ile miiba. Ndiposa saa hiyo kifaranga kimezaliwa kisidungwe. Lakini kikisha komaa, finally the female eagle comes and lay the eggs. Ile tai wa kike baada ya kutengeneza kiota kiko sawa, sasa anakuja anataga mayai. Na yale mayai wanalaliaga wote wawili interchangeably. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna ati ya kwamba ule ndege wa kike ndiye atalalia pale miaka, wa kike analalia, anachomoka, anaenda, wa kiume analalia yale mayai. Hakuna hata moja, yani yai hata moja ya tai huharibika. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yani huyu mwewe ambaye anaenda kutafuta chakula baada ya kulalia mayai, ule wa kiume naye amelalia. Kwa hivyo hakuna yai litaharibika kwa sababu limekosa joto ya kutosha. Si useme amina. Lakini ndege wale wengine unakuta anaweza lalia mayai, lakini unakuta ni kamoja tu kameangua kifaranga. Zile zingine zote zimeharibika. Maana alipoenda kutafuta chakula, mayai yaliingiza baridi, yakakataa kuangua. Bwana Yesu apewe sifa. Maisha yako yako namna hiyo. Matumaini ya watu wengi yanaondolewa, maana hawasimami imara katika promises zake Mungu, ili Mungu awasaidie katika kutimiza malengo yao. Si useme amina. Malengo yako ni gani? Unajua watu wengi wana maisha yasiyo na malengo. Mwanafunzi unakuta ni mwanafunzi, anasoma, Eh? Mwanafunzi anasoma na hakuna kitabu mahali fulani ameandika malengo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unasoma tu, una wake up in the morning, you do not have your targets. You do not know what you want to achieve. Wewe uko pale tu, unaamka asubuhi, hauna program yako ya vile utastandi. Unaenda hapa na pale, unawayawaya hapa na pale. Finally unataka tukuombee, niombeeni sana. Pastor, niombee sana nitapita. Utapita aje? Na huna plan. Tai wana plan. Wanasema mayai yote tano, hawa tai tano watoto watazaliwa. Si useme amina. Malengo yako ni gani? Uliza mwenzako, malengo yako ni gani? Muuliza katika kuimba huku unaimba, malengo yako ni gani? Muuliza katika hii kuingia unaingia kanisani, malengo yako ni gani? Bwana Yesu apewe sifa. Malengo ndio yanatusababishia mambo tunataka kuyaona maishani. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanaogopa challenges, watu wanaogopa changamoto, watu hawataki mahali kuna changamoto. But these are the instruments that are perfecting us for better things. Si useme amina. Haleluya. Hii kazi nitaiacha. Huyu mtu kwanza huongeanga vibaya sana. Huongea vibaya. So akiongea amefanya nini? Kwa sababu ameongea amefanya nini? Si ataongea, aongee na amalize aende. Na ubaki ufanye vitu yako. Si useme amen. Bwana Yesu apewe sifa. But the greatest problem we have is that tuna tumoyo tudogo. Mtu anafika mahali akasema, "Ah, wacha ikae, wacha ikae." Wewe utaacha ikae, utaacha ikae, utaacha ikae, mpaka finally hauna malengo utakayotimiza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. We, haleluya. Praise God. Najua kuna mama aliacha ndoa yake mahali fulani, na alipoacha akasema, "Huyu mwanaume ni sumbua, huyu mwanaume hakuna mahali tunaweza enda naye." Na alipomwacha akaondoka akaenda kwao. Lakini mama mwingine akakuja akaona hii, kwa hiyo boma huyu mwanaume anatoka, kuna shamba na kuna vitu nzuri ziko huku. Akakuja akasema, "Oh, ni mlevi tu, wacha tu nikae pale, hata kama ni mlevi, watoto wangu nitakaozaa watapata shamba na kugawiwa." Huyo mama akakuja akakaa na ule jamaa, akitukana, mwambia, "Wewe toka hapa, unakaa kama ng'ombe." Mwambia, "Wewe usiongee tu, kwani mimi ni ng'ombe? Ninakaa kama, mimi si ng'ombe." Mama akatulia, akatulia, akavumilia, akavumilia, akapata watoto. Baada ya kupata watoto, later baadaye, yule mama aliyetoka pale akaona huyu jamaa sasa, huyu mama alijitolea, akampolish, akamtengeneza, akamuongelesha, mpaka jamaa akawa ile mambo ya ulevi mwingi akapunguza na akaanza kuwa responsible. Sasa ule mama ambaye alikuwa wa kwanza, alipoona sasa ameanza kuwa responsible, anaanza kurudi. Anaanza kusema, "Mimi unajua wewe lazima utoke hapa, mimi ndio nilikuwa wa kwanza." Ulikuwa wa kwanza, ulienda wapi? Na wakati ulienda, mtu huyu akapolishiwa, ndio unaanza kuona ni wa maana. Listen to me, brethren, face the challenges, correct the problem, let the problem be sorted out, and you maintain the good things that are within that area. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Maisha itakuwa na mambo mazuri tu peke yake. Kutakuwa na changamoto, na katika zile changamoto tutaweza kuzishinda na tutafikia kiwango cha kupanda kile Mungu anataka. Finally, aya, tunasema always let us build our church, let us build our homes, let us build the church, the society katika mambo yaliyo mazuri. One, trust. Number two, endurance. Number three, training. Mambo haya matatu yaweke maanani ili ujenge ile boma yako imarike, ili ujenge nchi, ukuwe mtu ambao unafanya nchi ionekane bora, ili ujenge familia, ni lazima mambo haya matatu yaonekane. One is trust. Can I trust you? Two, how much have you endured? Umevumiliana aje na mambo yale yamekuwa pale? Umeshinda zile changamoto namna gani? Number three, training. Allow to train, allow training. Kubali, kubali mazoezi, kubali kufundishwa, kubali uelekeshwe, ufikie kiwango kile Mungu anataka. Both the eagle male and the eagle female raise on eggs Wanalalianga hiyo mayai, huyu kwa wakati wake na hii kwa wakati wake, mpaka vifaranga vinaanguliwa. Kuweni na ile tunaita unity. Umoja wenu ni nguvu yenu. Geukia mwenzako mwambie, umoja wako ni nguvu yenu. Umoja wenu ni nguvu yenu. Unaongea kweli? Umoja wenu ni nguvu yenu. Bwana asifiwe sana. Mkiwa waimbaji, umoja wenu, hiyo ndio nguvu yenu. Mkiwa waombezi, umoja wenu, hiyo ndio nguvu yenu. Mkiwa vijana, umoja wenu ndio nguvu yenu. Kama hapana umoja, you can do nothing. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. As a leader, you must own the vision. Ile vision mnatumikia ndani yake, you have to own it. Hallelujah. Communicate it to the people, to the right people ambao wako tayari kubeba ile maono iweze kufanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. The eagles has a common goal to hatch the eggs together. Hawa ndege tu, hawa tai, yani lengo lao ni moja tu, ile vifaranga vianguliwe viweze kuwa tai wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Generation inakuja itasema nini? Generation itakuja itaaminiwa nini? Ni lazima pawe na watu wameiandaa kwa mambo yaliyo mazuri. Nisema another day, huu wakati tulionao sio wa kupiga maneno, sio wa kuita hawa Gen Z maneno, ni wakati wa kuwaita karibu na kuweza kuwasaidia, kuwamentor wakuwe kile kitu Mungu anataka in the future. The future of the world, the future of Africa, the future of Kenya is this Gen Zs. Either tunawaona namna gani? Right now they may be immature, wajaweza kupata mtu wa kuwamentor wafikie ile malengo inatakikana, but we need to do the mentorship kuanzia pale kwa nyumba. Wewe mama, mentor the Gen Z child, mentor the Gen Alpha child, mfanye akuwe kitu kile ambao atakaotaka kuwa kesho, maisha yake itakuwa namna gani? Mtu ule unatengeneza ndio utakayeona kesho. Sema amina. Praise the Lord. Hatuwezi ishi milele, ni lazima tuwe na generation tuna hand over tu. Si useme amina. Halo, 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 nasema halo. Tulikuwa na wale watu walikuweko wakati tulikuwa tunasema kabla tujapata uhuru, waliopigania uhuru, leo wako? Tulikuwa na wengine waliochukulia after wale waliopigania uhuru walipoondoka, wengine wao wako? Lakini some wako, lakini wengine hawako, lakini wengine ni wazee sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hii inatuonyesha nini? Hii inatuonyesha, wapendwa, ni lazima tukubali kumentor the people we have kwa sababu ya kazi njema iliyo mbele yao. Si useme amina. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana muda wetu umeenenda, nataka kusema ya kwamba they produce, finally they produce eaglets, yani wanaweza kuleta zile vifaranga vyao wameproduce, na unakuta zile vifaranga vinaanza kuandaliwa sasa katika hali ya kuweza kuruka kutoka kwa viota, na ndiposa waweze kuruka. Nimekuambia ile kiota iliwekwa miiba with a purpose. Wakati sasa zimefika mahali zimeonekana zimemea manyoya na zinaweza ruka, yule mama eagle huwanga anachomoa ile cotton na ile manyasi mazuri mazuri yalikuwa yanaleta comfortability, yanaondolewa. Anaruhusu hizi vifaranga vidungwe na miiba. Vikidungwa na miiba, vimefanyiwa environment very ruthless, ndiposa waweze kutamani kuruka. Sema amina. Wacha nikwambie, hakuna mtu atawahi ruka kama ako mahali comfortable. Whenever you are in the comfort place, you cannot feel to jump. Unataka tu ukae pale. Lakini wakati umeondolewa all the comfortability, utaanza kutamani jambo lingine. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Halo. Wanafunzi wa Yesu wakakuwa wakati mmoja wana Yesu aliyekuwa anafanya miujiza. Samaki wengi wanakuwa caught, wanaenda baharini, wanaambia vua pale, wanavua samaki wengi, wanakula. Lakini kuna siku ilifika akaenda. Huyu alikuwa ana provide samaki. Huyu alikuwa katika huduma yao, anaambia Petero anataka ushuru, anaingia kwa bahari, anavua samaki moja Victoria ya Anakuja, anachinja, anatoa pesa ndani, anapeana ushuru. Huyu akaondoka. Alipoondoka, hawa jamaa ilibidi lazima wafuate vile waliambiwa. Wengine walianza kusema, "Hey, turudi tukavue samaki." Lakini Yesu akakutana nao kwa mbali akamwambia, "Hey, Petro, nilisemaje? Mtakuwa nini? Mtaacha kuvua samaki, mtakuwa wavuvi wa watu." Na maandiko inasema ya kwamba walipitia mazito, kukainuka persecution baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu pale Jerusalem, wakapitia shida, wengine wakatoka wakaenda Asia, Europe, wengine wakaenda Middle East, wengine wakaenda North Africa, wakaenda kuhubiri Injili. Nataka kusema unaweza kuwa comfortable sana na utatimiza malengo ya Mungu. Mkristo yeyote ako comfortable hawezi timiza malengo ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. So unaona hii haina amen. You are very comfortable. Kutimiza mapenzi ya Mungu haiwezekani. So useme amina.
Amen.
Hello? Lazima uondolewe hiyo hali ya kuwa comfortable ndiposa ufikie malengo ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 2025 wewe ni egret ambao anangojewa na Mungu apate kumea mabawa, apate kuruka na mabawa yake. 2025 lazima uflow to your destination, lazima ufikie hatima yako. 2025 you are born to impact your generation. 2025 wewe sio mtu wa kuangalia vitu, wewe ni mtu wa kusensitize others to do the right thing. 2025 you are born to make history. Don't be afraid. Hallelujah. You are born to make a history. Do not be afraid. 2025 you are more than a conqueror. Lazima ukashinde hali ambazo zinakukalia. 2025 lazima ufikie hatima yako. 2025 lazima uamue kuascend to the higher. 2025 lazima you ride on the storms, you reach your destination. Tusimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu. Nataka ukamwambie Bwana, 2025 nimeamua nataka kuiendea hatima yangu. 2025 nataka kuruka na mabawa yangu. 2025 nimekataa kukaa kwa comfort place, comfortable place, mahali pa kujiliwaza. Ambia Bwana, fungua kinywa chako, sema 2025 nimeamua kwenda kiwango ambacho sijawahi fika. 2025 nimeamua kufikia malengo ambayo sikuweza kuyafikia 2024. Sema 2025 ni wakati wa harvest. We are in the timing of harvest. Maana sasa mimea kulilimwa shamba January, February na March watu wakapanda. Tunaingia katika June, July, August. Hapo kuna wengine wameanza kuvuna. Wakati wa kuvuna umefika. Maandiko inasema heri yao waendao wakilia, wakipanda mbegu zao, watakaporudi watarudi kwa shangwe za furaha. Na sasa kwa jina la Yesu, unavaa kurudi kwa shangwe za furaha, unavaa kurudi kwa shangwe za furaha, unavaa kurudi ukisherekea, kwa sababu Bwana Mungu amekusaidia wewe. You are egret ambaye Mungu amekuinua ya kwamba ukatande mabawa yako ukapate kufikia viwango, ukafikie levels zako, ukafikie baraka zako, ukafikie kibali chako. Bwana.